So one of the things ulionijazigi na Kenya waga the fact that if you are to stop the random very woke Kenyan, alafu baki umemuuliza, "Does racism exist?"
Mm. Mm.
They are going to tell you racism does not exist.
Mhm.
And alafu mubambikaga sana, unajua, especially 'cause mi kuna vitu zile mweza kuzicheki, zile raya za kawaida ziko z hai happen.
Mhm.
So nakumbuka majuzi, ilikuwa early this year ama late last year, kuna video zishatokea za masoja wanafaitia Russia.
Mm. Mhm.
Unakumbuka hiyo story?
Yes. Mm.
So raya zinatokea ziko zile za "I am nini nini," mpaka nikasikia, "I am Njoroge."
Mm.
So hiyo Njoroge anafaitia Russia.
Yeah. Mm.
Alafu nikaangalia sura ya Njoroge, nikacheki juu Njoroge ana furaha. Alafu kaa kidogo, I think nikasikia raya fulani sijui inaitwa Kipkurui ama whatever. Nikaiangalia, nikaona hii raya ina furaha. Alafu nikakumbuka kuna a study nilikuwa nimecheki, na in the study ilikuwa inasema that Russia wanatumia African students na wanaweka kwa nini.
Mm. Yeah.
So you know me, kama kawaida, iko nini, I did a whole video about that.
Mm.
Hiyo wacha nitukanwe, "You have a victim mentality.
Yeah.
Oh, this is not real. Oh, we mwafu upendaga kunini nini." Then what happened this week, kulikuwa na the ADF magazine, unajuaga adfmagazine.com.
Mhm.
So adfmagazine.com hii wiki walikuwa na headline, "African nations warn students of Russian education scams."
Yeah. Mm.
Then ikabaki imeendelea, "More African governments are warning their citizens of the dangers of accepting bogus Russian scholarships, as many of the students who have accepted them have ended up conscripted into the Russian military and thrown onto the front lines of the war in Ukraine."
Mm.
This is one thing nataka raya zijue: just 'cause unapenda mzungu haimaanishi mzungu anakupenda.
Ni mzuri. Yeah.
Mzungu anakuchukia.
Mm.
Reason why Black Americans hupendaga sana kubonga juu ya racism ni up to 1960 ama the 60s, I think Black Americans wamekuwa, ama black people in America wameanza kutreatiwa as humans for less than 60 years.
Mm.
Less than 60 years ni wamekuwa. Otherwise before, if you are to go 60 years back, walikuwa wanachukuliwa as 3/5 of a human being.
Mm.
3/5, 60% human, 40% animal.
Yes. Mm. Mm.
So wewe tuko hapa tunakuambia Russia wanakuchukua wewe ni mnyama, lakini juu unataka kulamba matako ya Putin, ati juu Putin, uliona Putin amepiga picha na Traore, so now all of a sudden hata Putin anadharau Traore.
Mm. Mm. Mm.
It's African leaders, no one respects them. And it's not just about Traore. Ni Traore, ni Ruto, ni Ramaphosa, ni nani tena, all these, they are not respected.
Yeah. Mm.
And the reason they are not respected is most of them are super rich and their countries are poor. So these people look at them like, these are dumb motherfuckers, these are animals.
Yeah. Mm.
They just think about themselves, they just eat, they are greedy, they are what.
Mm.
So now uko Africa, uko pahali umejidanganya ati now since best yako aliendaga Russia.
So the Russian. Yeah.
Hiyo time vile niliandikaga hivyo, kuna fala mpaka liniambia, "Buda, mi nishaikuwa Russia."
Mm.
Just 'cause ushaikuwa Russia, hakukuwa na war na Ukraine hiyo time ilikuwa Russia.
Yeah.
So nacheki, so saizi ilikuwa hivyo like, na hii kitu naisema just in case wewe ni like a Kenyan and upate an offer ya a Russian scholarship, just think twice about it. I know you'll think nini, 'cause unajua like American Army, wacha nimalize hii point, eh?
'Cause even even kwa yeah. Yeah.
Usipoteze your train of thought.
Okay.
American Army, if you join the American Army ama the British Army as a foreigner, you are never put on the front line. You are one of, mnaendaga pamoja.
Yes.
Ukidedi unadedi. But here Russia, they literally put you in the front line.
Put you. Mm.
Wewe ndio unatumika a shield.
A shield. Mm.
Alafu unaambia raya iko Kenya ile haijai study racism for a single day, iko na picha ya Yesu mwhite kwa wall na Virgin Mary mwhite, unaiambia kuna racism.
Mm.
Of course, if your God is white, you're never going to believe that racism exists, because you're going to be like, "Damn, if God himself looks like this." Alafu naambia huyu mtu iko sisi mi sisemi sijamini Yesu ni black kwenda yani Yesu ni white. Enda kwa hizi church zote za Catholic uangalie hizo za makatho, sindio?
Yeah.
Angalia hicho kiglass nitonga stained glass, niambie ka utaona Yesu yote mblack hapo.
Mm. Yeah.
Kuna konga pana hii foto moja, ushaonaga ile foto ka priest fulani ka African kamekiss picha ya Virgin Mary kako mwa. Guy, Russia zicheki na sisi.
Mm. Si hata ule madam mwenye alitokea ati yeye ni Virgin Mary.
Yeah, so yeah,
Hizo side za Western, eh?
alidismisiwa haraka sana.
Z alikuwa amevaa nguo imechorwa Virgin Mary.
Yeah. Na Virgin Mary alikuwa Virgin Mary alikuwa
Pia shida pia white, pia she's not even buying into her own bullshit.
Yes.
But alikuwa anasema Russian president is putting nini, putting Africans in the front line. Kwa hiyo video, because we reacted on it, ya hawa say wenye, the video that came out, African soldiers, you could even tell they don't even have that military confidence.
Hakuwa na military. You guys jua nakunga niliona Njoroge there. I don't know where that video is, but you guys nilitukanagwa juu ya hiyo video.
Apart from that Njoroge, there was a very old Asian.
Yeah. Yes. Me, of course I don't.
Vile alisema jina yake, watu wakaanza kumcheka. Walimcheka like, this is someone who's not even supposed to be here. We don't have any idea what the mission is na huyu nini na huyu Mrasia kuweka msee anakaa 70s.
Yes.
Unajua such nini, such in many countries, they should have retired. But amewekwa hapo, you can tell these are human shields.
Alafu kitu funny nayo ni utacheki 'cause kuna msee atakuwa hapo kusema, but kulikuwa na wase wa white kwa hiyo kitu.
Yes.
For Russia itself, what they do is they are criminals. Au tuma they are criminals. So it's Africans, Asians and all other races plus their criminals.
Yes.
Lakini still hata wakienda war, their criminals hawakuagi kwa front line. Wewe as a black person, as 60% human, we ndio unaekwa mbele, ndio ukidedi ubaki umededi.
Yeah.
Lakini since umedanganywa from day one that unapendwa na mzungu, uko hapo ukijitetea vile Israel jo azijuage. Like if you study Africa's history jo. So hii ndio hiyo article nimeishare just in case msana atanid kwenda enda ucheki kwa ADF magazine. ADF magazine just talks about African stories. And so disclaimer, just cause nyanyako alienda Russia na akarudi haimaanishi that Russia haina racism. Hiyo tu ni nyanyako alisurvive. Hata sisi wenyewe tunajua politician aliendaga Russia haku experience racism, lakini at least alitoka na spermatozoa kwa haga.
Yeah.
So it happens, si ndio? So nachiki hapo. So ilikuwa ni Ukraine captured and held people from Togo after they participated in military operations alongside Russia armed forces. Togo ministry said on May 2nd, the majority of the compatriots, in particular young students, had left Togo under scholarships offered by structures claiming to be based in Russia. The ministry called on citizens, particularly young people who wish to pursue their studies abroad, to exercise utmost vigilance and urge them to verify the authenticity of scholarship offers before making any commitment to contact the relevant departments of any other ministry concerned, to obtain reliable, secure information before any departure abroad, particularly to Russia. Sindio? In March, Martin Luther King Movement, a prominent human rights organization in Togo, notified authorities about the case of a Togolese student who was captured on the battlefield and detained by Ukraine. Chiki, at least Ukraine wanakudetain, eh? But kuna wale wanapigwa tu risasi. Na Ukraine of course bado ni Eastern Europe, so they are still racist as.
Yes, is
Unakumbuka ile time vile walikuwa na women walikuwa wanatolewa. Unakumbuka kirusha Africans kutoka kwa trains.
black walikuwa wanatupwa nje.
Tunatolewa, si ndio? Then ikakuwa ni having received his student visa at the Russian embassy in Cotonou, the compatriot left Togo for Russia on August 21st, the King Movement said in a statement. Arriving in Russia, he was forced to join the army to go to the front in Ukraine. It was there that he was seriously wounded, captured and thrown in prison. Ian, ni vile tu I don't know how to do this, but I think wasee wanafaa kuniambia how to apply for visa ya Russia. Niko 100% sure naenda kuipata because they'll want me to go to war. Why?
Ama we try.
Because niko na ngozi black. Alafu time unaambia garaya that just kurecognize that uko na ngozi black na kuna watu wanakudharau, si victim mentality.
Just try to check, yeah.
Inaitangwa ni self awareness. That's the reason why ukishajuaga sana ni chukia, akikuletea Mungu utamwambia mi sitaki Mungu wako.
Yes.
Najua.
Yeah.
That's why mimi before mwanze kuni kuworship black gods, don't usiniletee a white god, don't bring for me an Arab god. Najua I'm a black man in Africa.
Yeah.
I'm pure bigly black. Usiniambie Yesu wangu ni white. Niambie like kama habongi kaa kuna jina yake Kijaka. Mi nataka nikiona Obongo Nyakalaga. Juu jina Obongo Nyakalaga. Na expect a black dude, most probably with afro and kempt hair, a very rugged beard. Alafu sasa Obongo Nyakalaga specifically with a very long foreskin. Iko tu wale kule.
Una understand? Because
Like the way Nani is trying to rewrite history.
that's now the Luo God.
The Luhya region.
Yes, and that's why I admire Luhyas.
Because
Mimi Yesu wa Tongaren, and I'm respect, and if I had to worship a god, I'd worship Yesu wa Tongaren before I worshipped Jesus of Nazareth. You understand? Because he's a black man.
Now there was also this other one who could channel the spirits.
This is, yeah. But yeah, this is not even about religion.
Yeah.
This is just about self-awareness. You're a black man in a white man's world. You have to understand that. Just because you're dumb, because you have two white friends and the two white friends tell you there's no racism, does not mean racism doesn't exist.
Yeah.
Racism is real. And that's the reason why ilikuwa just last week, Liverpool, last week on Friday, Liverpool versus Bournemouth. What happened when Semenyo scored two goals?
Yeah, some guy was thrown out of the stadium for hurling, is it insults?
Racist what?
Racist insults towards Semenyo.
Yeah, it's only Africans tutakaa nazo chini zikiwa hapo zikikwambia hakunanga racism, hiyo ni victim mentality. Alafu nauliza ni kwa nini mi husikizaga hizi masculinity channels, unajua you have to take kwenda huko. You have to have self awareness, you have to know a lot of stuff zile zinakuaga zina exist. Say they don't consider you as human, unajua.
Yeah.
Alafu unajua ushasikiaga hiyo shit, like hata place kama States, tukigo back to States, eh? Do you know that a lot of black women who die wakigive birth, unajua kwa nini? Because white people over time wamekam kubelieve that black people have a higher pain threshold.
Yeah, gonna threshold. Yes.
So when a black woman is yuko pale akilia, "I need help," they take their time. So that's why inakuwaga advised even in such a country, if you can go to a hospital with black doctors and black water, baki umeenda hapo, because the first thing they look at you is as a human, and if you're in pain, they are going to actually believe you're in pain. Nacheki? So these are the things you have to understand, and this is not so ukiambia raya that usiende Russia, si ati nakukazia. Hiyo time raya ziliniandikia, "Jo mwafu unacheza hasa wanalipwa €8000. Unafikiri Mkikuyu anaweza enda?" Mpaka kuna raya ilinitolea, "Unafikiri Mkikuyu anaweza enda kuwork for free?" Zile raya zikituona hazijuangi we ni Mjaka, we ni Mkikuyu, we ni nini. All they see is a black man, and what they see is a savage. And what even shows the savage that you're a savage, watakushika hapo as a black man, waangalia wallet yako, waone a white man umesave kama your god.
Yeah.
It's stupid. And so yeah, fuck Russia, of course. That comes from the bottom of my heart. And any African ule anaishia Russia, jo, iza jo, lakini usijidanganye. Kitu moja unibambaga ni reality and your feelings don't go hand in hand. Iko Nini. So nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi, na unajua Lemfi inakupatiaga an opportunity, especially kwa huko maside za US, kubaki umetuma pesa Kenya haraka haraka, na usisahau transactions zinakuwaga free. Lakini saizi kitu moja ile nimenotice, kuna wasee wengi sana wale wako States wale wamesign up to Lemfi, lakini jo bado hamja transact jo. That first transaction jo baki umeifanya, make sure umetransact at least $100 ndio baki umepata $20 cashback. Alafu pia sisi kama Iko Nini tubaki tumepata $20 from your deal. Alafu pia usisahau kuwa saa hizi jo Lemfi inakupatia an opportunity ya kutuma pesa Kenya, lakini kama uko US and you need support, and pia unaweza baki umetumiwa pesa from Kenya to the US through Lemfi. Alafu pia mkiwa masite za States, na nyi wote wawili mko na Lemfi, mzabaki umetumia na pesa. Unajua si lazima mtumie ile ingine sijui ya huko, tumia tu yetu ya mtaa, Lemfi to Lemfi hapo haraka haraka. Alafu vile pia musemaga siku hizi kuna vile unaweza baki umelipa till number na pia unaweza baki umelipa pay bill direct. So tuseme you're doing like this construction project and you need to deposit do kwa bank account fulani, na uko na pay bill ama a certain company and you have the pay bill, you can just do that through Lemfi. Then upatie raya fulani, alafu since uko States ya kucheza jo, so unangoja nini jo? Changamka haraka haraka, baki umefanya that first transaction ya kutumia Lemfi. Usahau ni promo code ni Ekonene. Hiyo promo code ya Ekonene ndio inakupatia $20 cashback on your first transaction. Lemfi, international payments for everyone. Wacha turudi kwa show.
However, if you know a relative mwenye ako huko, na if he's stuck, just talk to the nini relevant authorities.
Yes.
Because one thing also Russia najuanga nini, hawatakangi kukaa ni kama wanatakaga kuchoma behind the scenes. But if you actually put them on the spot, you can actually save a life.
Yes.
Because hata hawa wase wenye the guys wenye wanasema ati they in very good businesses over there, Russia does not care.
Yeah.
It can sacrifice a lot of immigrants, even legal ones, just to protect one life ya Russian.
Yes. Yes. Aye, yeah. Hizo countries lazima so wajue, like they'll start with the criminals and
Mi naonanga nini hizi mapolls za Russians, eh? Sana sana random kwa streets unaulizwa like, which country would you not go to? Usema tu Africa.
Yeah.
Why? Because they are poor. Wanaulizwa mwingine ati I don't like them. But that's a random person, and that should tell you, it represents kama kotao kuna zile maocha za Russia, what goes on over there. Najua ko ni unaitanga black fatigue.
Yeah, kuna kitu zinaitanga black fatigue, ati zimechoka na sisi mpaka, na of course ni juu ya maleaders wetu, juu maleaders wetu ni katia jo. Hizi raia ni katia ian jo, like umamkaga tu nasikia tu nimechoka jo, like how?
Hata nani, hata Kama kuna msee anafaa kuwa kwa frontline ya kutetea, oh, and I heard that is a very good lawyer, ya kutetea anafaa kuwa na champion like ni aje, Kenyans, we love you but don't go there.
Yeah.
Anafaa kuwa sha release statement kubwa. Of course you know who I'm talking about.
Sema.
Sikanyuma.
Oh shit, okay, damn, yenyewe Kanyuma anafaa kuwa zile ja huko ni guan jo, huko jo.
Yeah, anaambia you guy, kama kuna war now it's even worse.
Naneno makne, I saw what should not be seen. Yes, I saw what should not be seen.
Yeah.
Nacheki. So but I think nini, mubambikaga with that African naivety, najua hiyo like just 'cause kuna beste moja mwhite inamaanishaga racism haiexist. Just 'cause uliendaga Russia once na kitu akikuhappenia inamaanisha kitu haiexist. It never exists till it exists, till it slaps you in the face and you're like, damn. Hiyo story ya Russia, the first time ile nilionaga, 'cause kitu funny ni hii story vile ili break, vile war ili break, alafu wase walikuwa wanarushwa nje Ukraine, nakumbuka?
Yeah.
The next story that broke out and we all forgot about it was a Tanzanian student was one of the first people kudedi kwa hiyo war. There was a Tanzanian student na aliwekwa kwa frontline, akabaki amededishwa. So that was one of the first stories that broke, unacheki? But as usual, of course, no one cares. Unajua, black person dies, who really gives a fuck?
Yeah.
And that's why umecheki hakuja kuwa na hiyo like investigation ya kujua like what's happening kwa hii war. But yes, something that's happening is wase wa black wanaekwa kwa frontline na wase wa black wanadedi, and sisi ni wase wa black, and I just want wase kurecognize hivo. Mi hata sijakataa, weka tu hiyo picha ya white Jesus kwa wall yako, as long as you yourself understand the reality of yourself, like you understand that these countries, they tolerate me, they don't love me.
Yeah.
Achiki? Yes, they tolerate me, they don't love me. If you know that, then you're good. So unaenda kwa hizo countries ukijua, 'cause don't forget pia mi understand kwa nini Israel waga zinatuchukia, 'cause pia utaki mtu akuje kwa nyumba yako. Unakuja kwa nyumba yangu kudu?
Exactly.
Acheki. So tumeenda kwa hizo country zao, saa zingine tunapeleka ujinga zetu, napena pale unaanza kujikuna matako katikati ya Moscow. Acheki. Kuna vitu sa ufai kufanya. Unajua sa ukiwa majuu get ukazwe na kukuna matako aje ufai kukuna, unafaa tu kakaacha tu kaku stress. Ukiingia kwa hotel room unakasugua, alafu unaingia kwa shower.
Yeah.
But sasa unapata raha imeingia pale, hata mapua unaingiza vidole kwa mapua, na uko in a foreign country.
Alafu naona.
There are things now you can't do because you're there.
See, if you're not even taking a shower.
Yes, hauja take shower, unanuka.
Sijui, was it? I don't know. I didn't find the look for. No, I didn't authenticate your video.
Yeah.
But there was a video like going around. Was it which air?
Yeah.
Inatoka kumebeba Nigerians. Alafu flight attendant akaachilia ya fresh.
Yeah. Oh. Oh, juu kulikuwa kuna tupa.
But sasa kuna msee alimrecord kasema this is something they usually do. At every time wana notice ni kama inatoka Nigeria ama imebeba some Nigerians.
Oh, yeah, nakumbuka hiyo.
Yeah.
Azizi ilikuwa ni Qatar, but si air freshener, ni anaitwa what? Ni d whatever, ni ya ku d something, ya kuua germs. But since ni Africans, of course tutasema, tutafikiri ni racism. Yeah, that was actually not racist.
Oh. Okay.
Inaitangwa d what? Hizi vitu kota ni desanitizer ama ni sanitizer. Kuna kitu yani they do.
Okay.
Kwa ndege.
Or sanitizers, eh?
But I understand.
Yeah, but still hiyo the hygiene aspect ko like unajua pale Russian nini temperatures you go chini, eh?
Yeah, I understand ile utakuwa rada. Yes.
So of course unaenda pale rayacho hazi they are not honoring showers you can.
Yeah.
Ama umeenda umepata raya mbili zimeshikana mkono, machali wawili. In the Lord of Israel, of Shadrach, Meshach, a bomboclat abomination, sijui nini, yeah, just if in a foreign country, if in Rome, do what the Romans do.
Yeah. Behave.
So but hizi raya, but number one, hazitupendi.
Yeah. 'Cause vile umesema hivyo, Vile umesema hivyo imeniremind kitu moja vile sijui hata kaa nani ukumbuka Mr. Moranga, okay, na Moranga ukumbuka. So ilikuwa ile time nilikuwa last year nimeishi hiyo area, alafu wakaamua wanataka kunifikisha Wendy's. Walikuwa wananipitisha kwa hizo places za fast foods, 'cause hiyo ilikuwa before saa hii. Saizi unajua niko na rada ya calories mbaya. So saizi hata nikienda nini sitaki kufanya fast food. So washanifikisha hapo, alafu walikuwa na best yao fulani jo straight from Nyamira au Kisii or whatever. Tushaenda pale Wendy's, tulipata msee fulani ule ni gay kabisa. Like unajua kamsee kako hapo hata vile anatembea. And I remember mi nimetoka Africa. Nilikuwa nimetoka Africa like less than maybe 2 weeks. And I was not disgusted. And I remember looking at this guy and he was so disgusted. Na sahii yuko States, he's gotten a life in America, si ndio? Huu sasa huu best ya Moranga, I hope huu best ya Moranga Ochigi iko nini. And he was disgusted. And I remember looking at him like, dude, this country has given you so much. You have no right to be disgusted. If you don't want, panda ndege, rudi home. Najua?
Panda ndege.
Panda ndege, rudi home.
Yeah.
Like usikue disgusted na kitu na wewe mwenyewe hiyo country yako iliko na morals haijakupatia the same opportunities that hii country imekupatia. Unajua? So hiyo niliangalia hivyo, like you have no right. Kuna vitu zile ukiwa hapa Kenya maybe you have a right. Because another thing ile musemaga, these people are doing nothing to you. Nachikigi moralism ya Kenya mufind kikiwa bullshit sana. Ile tunakuwaga disgusted na vitu zile hazituhusu. Whatever someone is doing kwa bedroom yake inakuhusu aje? Unachiki? But we have that moralism ile like, oh, you know, the God of Israel would never allow this, the God of what? We endelea tu kuna hizo zako.
Yeah.
But yes, wase wanaenda Russia and wase wanakuwa kwa frontline, man. And best of luck, man. Hizo raya, hiyo video I don't know, man, like where it is, but I remember nilitukanwa juu hiyo video jo.